Ya kitu ambacho wadada wengi kinawarudisha nyuma ni hiyo mindset. Sasa Belinda pia amesoma, amesoma nini vile mambo ya psychology.
Mimi ni mwalimu.
Mhm.
Ni mwalimu.
Mhm.
Mimi na degree ya ualimu. Pia mimi ni na degree ya nini? Psychology. Nimesomea miaka 3.
Mmeona jamani?
Nafundisha, naweza kufundisha vyuo vya kati mpaka shule ya kuanzia msingi mpaka vyuo vya kati nafundisha.
Mpeni maua yake.
Lakini alikuja kuomba kazi ya nini?
Ehe. Lakini alikuja kuomba kazi ya ndani, akaweka mambo yake pembeni, digrii yake pembeni, kila kitu pembeni, akashuka akasema ngoja na mimi niende nikaanze maisha kama wadada wengine. Kwa kweli amekifanyia kazi vizuri sana. Nafikiri hata sifa nyingine, yani Belinda amemtangulia na sifa tulianza kuzipata kwa Belinda kwamba anatoa customer care nzuri. Yani tunapigiwa simu, Belinda ni nani? Unahisi labda karibu. Unasema ni staff wetu, msaidizi wetu. Namuomba. Unaambia we nitakunyonga. Mtu anataka amuibe mfanyakazi wako. Kisa ise sijawahi kuhudumiwa na dada kama huyo. Kwa hiyo ikatoka kwa Belinda, walivyokutana sasa hizi combination mbili yani ni hatari. Yani Wadada Center yani ijae, yani hii Wadada Center hii. Hey, yani naomba Mungu tu anitunzie. Yani muendelee kuwepo Wadada Center. Kiukweli hao wakiendelea kuwepo, sisi tuna imani kubwa sana kwamba wataipeleka mbali sana hii sekta yetu, kwa sababu wadada wanafurahi, wanafurahia huduma na mabosi pia. Tunapata sifa pande zote. Nikiongea na wadada, yani wanavyoongea, walivyopokelewa kuanzia kwenye simu, kwanza mpaka wanafika kituoni, hatukuwahi kupata hizo sifa. Yani tena wadada walikuwaga wanalalamika wengine, wengine tulikuwa tunawatoa kazini kwa sababu wanawatreat wadada vibaya. Yaani huko kwenye sijui chakula au kulala au nini, mtu anaongeleshwa, anapandishwa, anashushwa, anafanya, wakati wewe mwenyewe tu ni huko hapa unasaidia kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunapata hiyo changamoto sana, na ilikuwa inatuumiza kwa sababu sisi tunajua watu wamekuja wamepondeka mioyo, mpaka mtu anakuja kwenye kufanya hii kazi tayari ana shida moyoni. Yaani haji kwamba ni kitu ambacho kama vile ukiitwa Ikulu kwa Samia unaenda umeshangilia. Huo ndio ukweli, uongo? Mtu anakuja kwenye kazi za nyumbani, sisi tunapenda kujipa moyo. Na mimi najipa moyo kwa kazi yangu. Mbona kuna mijitu mingine inanicheka kwa kazi ninayofanya. Wanaona kama Joyce anadili na wafanyakazi wa ndani. Lakini mimi ndio kwanza niko proud. Unanilisha, unanivisha. Hao wafanyakazi wa ndani na wadharau ndio wananilipa mimi mshahara. Kwa hiyo mimi sikubali upumbavu. Yaani huwa najipa moyo kwa kile Mungu alichoniwekea. Na ndio maana napenda kuambukiza hata wafanyakazi. Usikubali mtu adharau kazi yako. Yaani anadharau kazi yako ya nyumbani, anakupa nini? Hawezi kukusaidia chochote. Kwa hiyo kwa nini umsikilize? Kwa hiyo sasa Belinda anatusaidia sana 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 kwenye eneo la kuwatia moyo. Yaani nikijaga kwenye zile interview anafurahi, nakuta wadada washachangamka. Maana kiukweli kama alivyosema, wakija hapa wakiambia jamani kuna na content, nitakutana na superwoman muongee habari za mtokako na mambo mengine wanasinyaa kidogo. Lakini akiongea nao kuhusu masuala ya fikra, ni maisha yako unapigania, hakuna mtu anayekulisha, unamuogopa nani na nini, wadada wanakaa kwenye sasa ile mwendo wa kufanya kazi. Anakaa hapa tuna enjoy, tunafurahi, akienda kazini raha. Yaani kwa kweli hata matatizo ya dada yamepungua baada ya kupata hawa wadada. Kuna kitu mnacho yani. Hata matatizo ya wasichana, hata wasichana kutoka kazini kumepungua sana. Nafikiri kuna namna mnawajazia, yani mnapanda mbegu kwenye mioyo yao kabla hawajaonana na mimi, kwa sababu sio wote wanaonana na mimi. Wengine wanaishia tu kukutana na nyinyi. Kwa hiyo mnavyoongea nao na kuwatia moyo, ile kitu inakaa. Wakienda kazini, hata wakipata changamoto, jinsi mnavyotatua changamoto zao kwenye simu, na yenyewe inawasaidia kukaa. Kwa sasa hivi matatizo yamepungua kwa kweli, yamepungua sana. Tunawashukuru. Mpeni maua yake Belinda.
Sorry jamani, kuna issue moja hivi nilikuwa nataka niongelee. Kuna namna ambavyo unaweza ukaa huko nyumbani, majumbani umekaa tu, kuna kitu unasubiria, either kitu ulichokusomea au kuna issue wanasemaga kuna mission naisikilizia. Niwaambie, mguu wa kutoka sio kama mguu wa mtu ambaye amekaa. Yaani wewe unaweza ukawa unatoka kichwani mwako una idea fulani, lakini kumbe Mungu anataka utoke, anakuongezea kitu fulani kokote ambapo unaenda. Kwa hiyo kwa dada ambao mpo nyumbani, sawa, kuna namna ambavyo wewe unaweza ukajiadjust katika maisha ambayo labda kuna fursa mbalimbali, kuna zile opportunity mbalimbali ambazo wewe zinaweza zikakupelekea kama daraja kufika yani kwenye vitu vingine. Hicho kitu pia kina cost, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukakutana navyo yani vikakufuata, lazima uhangaike, then vitu vingine vinakuja. Asanteni.
Wow. Thank you.
Twende 50-50, twende na.